Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Popote pale ulipo unapotazama luninga yako, ninakusalimu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Kwa moyo mkunjufu na furaha tele, ninakualika wakati huu uweze kujiunga nasi katika kipindi hiki ambacho kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Mimi ninayezungumza nawe ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, na pembeni yangu si mara yake ya kwanza, bali mara nyingi umeweza kumshuhudia kipindi hiki. Anaitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu kwa mara nyingine katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yako mengi ambayo tunapenda kuyafahamu na pia watazamaji wanapenda kuyafahamu kuhusiana na umiliki wa nyumba, lakini kubwa ambalo tunakuja nalo kwa siku hii ya leo, na hili limekuwa mara nyingi baadhi ya wapangaji wanakuwa sio hawalielewi ama wamekuwa wakihisi kwamba wanaonewa kwa namna moja ama nyingine. Nazungumzia kitu kinaitwa security deposit, si ndivyo?
Ndio, au amana ya pango.
Ambayo amana ya pango, si ndio? Sasa leo tujikite katika kuangalia hii amana ya pango. Tunaposema security deposit ama amana ya pango, tunazungumzia kitu cha namna gani katika umiliki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitoe tu elimu kwa wapangaji wetu na hata wale ambao wanategemea kuwa wapangaji wa shirika la nyumba. Amana ya pango ni ile pesa inayolipwa mwanzoni unapotaka kupangishwa. Labda niseme kwenye taratibu za upangishaji wa shirika la nyumba, inawezekana ni tofauti kwa wapangishaji wengine. Unapokuwa umepeleka maombi yakakubaliwa na nyumba ikawepo, utapewa masharti ya kupangishwa. Sharti la kwanza tutakupa ile barua inayotambulika kama offer letter, ambayo ni barua ya kukukubalia kukupangisha kwenye nyumba zetu. Inakuwa na masharti ambayo ukiyatimiza sasa ndio utakapopewa mkataba wa kupanga.
Kupanga.
Kwa hiyo sharti la kwanza unatakiwa ulipe amana ya pango, ndio hiyo tunayosema security deposit, ambayo ni ile kodi yako ya mwezi. Kama kodi yako ni shilingi 100,000, kwa hiyo utalipa mara tatu ya ile 100,000, kodi yako ya mwezi mara tatu, ambayo sasa kwa watu wa biashara utakuta pia inakuwa na VAT kwa sababu ni pesa ambayo inatakiwa ilipwe serikali. Kwa hiyo ile unayoambiwa kodi yako ni shilingi 100,000 mara tatu, ndio kwetu inahesabika kama amana ya pango, ambayo inalipwa mwanzoni unapoanza upangaji wako kama sharti kubwa la upangishaji, kwamba lazima ulipe ile amana ya pango, lakini utalipia pia pesa ndogo kwa ajili ya kulipia mkataba.
Laki tatu.
Ule mkataba tunaoprint kwenye mashine na nini, unakuwa una gharama zake ndogo tu ambazo sasa itakuwa juu ya ile amana ya pango ambayo umelipa.
Wakati wa utangulizi wangu na wakati wewe ukiyajibu haya ukasema kwamba hii ni tofauti kwa upangishaji kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa na sehemu zingine za watu binafsi ambako tumezoea huko katika kupanga. Kwa nini Shirika la Nyumba la Taifa linasisitiza na linatoza kwa mpangaji wake kumtaka, kama ambavyo umetueleza awali tu wakati anaingia katika mkataba, kulipa hii amana ya pango, na kazi yake hasa ni nini?
Amana ya pango ina umuhimu wake kwa kila mwenye nyumba kwa ajili ya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, amana ya pango inakuja kumsaidia mwenye nyumba kufanya maboresho ya nyumba iwapo mpangaji atahama na kuwa amefanya uharibifu. Wako wapangaji ambao wakikaa kwenye nyumba kila siku kaharibu hiki kaharibu kile. Hasa anapofanya huo uharibifu unahitaji pesa ya kufidia, ya kuboresha kile ambacho kimeharibika. Mfano karibu kitasa, karibu sinki. Lile sinki anapotoka yeye lazima lirudishiwe sinki jipya au kile kitasa kiwekwe, ili mpangaji mpya anapokuja aweze kukuta hivyo vitu viko kwenye nyumba ile, ili sasa nyumba iweze kuwa nyumba kama ilivyokuwa hapo awali. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, wako wapangaji wasiolipa kodi kwa wakati. Anapoacha kulipa kodi kwa wakati, anasababisha kuwa na deni. Lile deni kama hauna sehemu ya ambayo unaweza ukafidia, unaweza ukajikuta unabaki na lile deni na lile pengine lisilipike kabisa. Utaona kwenye vipindi vyetu vingine tumeongelea kuhusu madeni. Madeni mengine yanaweza kutokana na wale wapangaji ambao Anaondoka bila kutoa taarifa. Mwingine akishajenga nyumba yake hakupi hata taarifa anaondoka lini. Unakuta tu nyumba iko wazi, aidha kaifunga, amehama. Sasa kama ulikuwa hauna chochote ambacho umekishikilia kuweza kurecover deni lako, kufidia lile deni ambalo mpangaji anaacha, unajikuta umebaki na madeni. Kwa hiyo amana ya pango ina kazi hizo kubwa mbili. Kwanza kurekebisha nyumba pale ambapo mpangaji ameharibu, lakini cha pili ni kufidia iwapo mpangaji atakuwa ameacha deni. Lakini kama hayo yote mawili hayakufanyika, hakuwa ameacha deni na wala hakuwa ameharibu nyumba, ile amana ya pango anapaswa kurejeshewa baada ya upangaji wake.
Kwa faida ya watazamaji wanaotutazama wakati huu, lakini kwa faida pia ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, hata wale ambao wanatamani kuwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, hii amana ambayo tunaizungumzia kwa siku hii ya leo iko kisheria ama ni utaratibu ambao upo katika mkataba wa mpangaji anayetaka kupanga ndani ya majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa?
Ipo kisheria, lakini pia wanaita best practice, yani kwa wale walioko kwenye soko la nyumba, hivyo ndio vitu vya kawaida wakati wa kusimamia haya majengo ambayo unakuwa umeyamiliki, kwamba kuna taratibu ambazo zimezoeleka kwa wapangishaji wote ambao wanafata utaratibu wa sheria kuwa na kitu kama hicho, kwamba lazima kiwepo hicho kiwango ambacho kinakuja kufanya kazi zile ambazo zinaweza kuwa zimesababishwa na mpangaji. Mfano, amekuachia deni, lazima uwe na pesa ya kuja kufidia. Lakini iwapo amekuharibia nyumba, lazima uwe na kapesa kidogo ambako wewe utakuja kutumia hiyo pesa kwa ajili ya kurekebisha nyumba pale alipoharibu. Utaona hata kwenye mashule kuna kitu kinaitwa caution money. Wakati tunasoma huku unaambiwa lipa kiasi fulani 20,000, hii ni caution money. Kuna wanafunzi wanaoharibu vitabu, kuna wanafunzi wanapoteza vitabu. Sasa ile inakuja kusaidia kurejesha kile kitabu au kufanya kurekebisha ule uharibifu ambao mwanafunzi amefanya. Kwa hiyo na kwenye nyumba utaratibu uko hivyo kwamba kunakuwa na pesa ambayo yule mpangaji anapaswa kuitoa mwanzoni atakapofanya uharibifu au atakapoacha deni, basi ile itatumika kuweza kufidia deni au kurekebisha uharibifu ambao amefanya.
Huyu mpangaji ambaye tunamzungumzia anataka kuondoka, hana deni, hajaribu kitu, inakuwaje?
Utaratibu upo kwamba unapotaka kuondoka au umeshaondoka kwenye nyumba, unatupa taarifa tu kwa maandishi. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni lazima sasa mpangaji na ile risiti tuliyokupa wakati unapangishwa uliandika risiti ile, unapaswa utuletee original. Lakini kwa sasa hivi utaratibu wa malipo ni ule wa control number ambao tayari unakuwepo kwenye mfumo. Kwa hiyo ulazimiki kutunza sana kale ka risiti ambako wengine walikuwa wanapoteza. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni yeye tu kutuandikia barua, na sana sana unamwandikia meneja wa mkoa kule ambako ulikuwa umepanga. Nyumba zetu ziko nchi nzima. Kama wewe ulikuwa umepanga Kigoma, mwandikie meneja wa Kigoma ukimpa taarifa kwamba umehama kwenye nyumba na unahitaji sasa kurejeshewa amana ya pango ambayo uliitoa. Meneja yule atapitia kumbukumbu zake, atathibitisha, ataandika makao makuu, ambako kwa utaratibu wa sasa hivi hapa katikati kulikuwa kunatokea ucheleweshaji kidogo kwa sababu ya utaratibu tuliokuwa nao, kwamba ilikuwa lazima tumrejeshee meneja alafu yeye ndo anapeleka kwenye akaunti ya mpangaji au ya yule aliyekuwa mpangaji. Kwa sasa hivi unapoleta maombi yako, ambatanisha na zile taarifa zako za benki, benki details zile, kwamba hii pesa ilipo kwenye akaunti hii na mkoa gani. Kwa hiyo utakachofanya, tukishapokea zile taarifa, meneja wa mkoa akatuletea hapa makao makuu, kitengo chetu cha fedha kinafanya michakato ya ndani, muhusika analipwa kwenye akaunti yake mara moja.
Kama hivyo ndivyo, ikitokea kwa mfano nimepanga kwa sasa, kodi ambayo nalipa ni shilingi 200,000. Unatueleza hapa kwamba amana ya pango nitalipa mara tatu ile 200,000, maana nitalipa 600,000. Nikakaa ndani ya nyumba hii ama jengo hili labda kwa takriban miaka 6 ama 7, baadaye kodi ikaja ikapanda, hapo utaratibu ukoje?
Utaratibu uko hivi kwamba kama nilivyoeleza awali, amana ya pango ni sawasawa na kodi yako ya kipindi husika mara tatu. Sasa ukumbuke kama ulivyosema, alilipa shilingi 200,000, maanake alilipa kodi yake ilikuwa 200,000, maanake alilipa 600,000, ikawa ndo amana yake ya pango kwa kipindi hicho.
600,000.
Kodi inapopanda ikatoka ikaenda 250,000 mara tatu, maana yake anatakiwa alipe 750,000. Alishalipa 600,000. Kwenye 750,000 inabaki 150,000.
Aha. Unaongezea.
Kwa hiyo atakachofanya ni kulipa ile tofauti kati ya amana yake ya sasa hivi ambayo mara tatu ni 750,000 na ile 600,000 aliyolipa hapo awali.
Yeah.
Kwa ile 150,000 tu ndio atakayopaswa kuiongeza pale kwenye amana yake ili sasa ilingane na kodi ya sasa mara tatu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kulipa ile tofauti kati ya amana ya zamani na ile amana mpya ambayo kwa mfano huu tuliotoa maana yake ni 150,000. Ambapo pia kwa mpangaji aliyopo ambaye anaendelea na upangaji anayo nafasi, kwa sababu yeye ni mpangaji anayeendelea, ya kuomba alipe walau kwa kidogo kidogo. Anaweza kusema baada ya kulipa mara moja inawezekana ikawa kubwa. Anaweza kuomba hata mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, akaweza kuilipa ile tofauti kwa hicho kipindi na akawa yuko sasa kwenye utaratibu ambao unafaa kama wengine.
Kwa maneno hayo ndio kutaka kuhakikishia umma kwamba mpangaji yeyote aliyepanga katika jengo la Shirika la Nyumba la Taifa amelipa amana ya funguo.
Amana ya pango
Amana ya pango.
ndio neno sahihi. Kila mpangaji, kwa sababu kama nilivyosema ni sharti la upangishaji. Ili uwe mpangaji lazima u comply na hayo masharti tuliyokupa. Masharti ni mawili. Kwanza ulipe amana ya pango na pia utalipa hela kidogo kwa ajili ya mkataba unapoanza upangaji. Lakini kadri unavyoendelea unabaki na lile sharti moja la kuhakikisha amana yako ya pango ni sawa na kodi ya kipindi ulichopo mara tatu. Kwa hiyo kama kuna tofauti, lazima ile tofauti uilipe, na tutaeleza sababu ni kwa nini amana ya pango ni mara tatu na sio mara mbili au sio mara nne.
Na kweli hili mtazamaji wetu ama mpangaji ambaye anatufuatilia wakati huu anaweza akajiuliza. Sasa tujikite hapo, kwa nini ni mara tatu na isiwe mara mbili ama mara moja?
Sawa sawa, labda nieleze vizuri kwenye hilo ili watu watuelewe, kwa sababu wengine wamekuwa wakisema kwa nini nisilipe tu ya mwezi mmoja, kwa nini mnachukua mara tatu?
Mwezi mmoja.
Kwa utaratibu wa kisheria, mpangaji anahesabika kuwa ana deni pale anapomaliza mwezi mzima. Mfano mwezi huu wa Januari uliopita, wale ambao mpaka ilifika tarehe 31 hawajalipa kodi ya mwezi Januari, unapoingia tarehe 1 mwezi wa pili wanahesabika sasa wana deni la mwezi uliopita.
Ndio.
Sawa? Na utaratibu wa kisheria mtu ambaye hajalipa mwezi mmoja huwezi kumtoa moja kwa moja. Lazima ufuate utaratibu wa kisheria ambao unakwambia baada ya kuzalisha deni unatakiwa umpe notisi ya siku 30. Kwa hiyo kuna ule mwezi mmoja ambao hakulipa na hii mwezi wa notice ambao ni siku 30. Kwa hiyo inakuwa ni miezi miwili.
Miezi miwili.
Notice inapoisha hajalipa, unatakiwa tena umpe notisi nyingine ambayo inaitwa notisi ya dalali. Kuna madalali ambao wameteuliwa na mahakama kwa ajili ya kuweza kuwatoa watu kwenye nyumba. Kwa hiyo yule dalali atatoa notisi naye ya siku 14 ili huyu mpangaji aweze sasa kutolewa kwa mujibu wa sheria.
Sheria
Kwa hiyo utaona ule mwezi wa kwanza ambao hakulipa, mwezi wa pili wa notisi ambao pengine nao hajalipa, na ule mwezi wa tatu nao unajikuta naye anadai. Inapofika siku ya 74, ukianza kuhesabu 30 na hizi 30 60 na zile 74, anakuwa amefikisha siku 74.
umeongeza 10. Ndio.
Kuanzia 75 sasa unaruhusiwa kumtoa. Kwa hiyo tayari hapo kama ni kodi imeshakuwa ni ya miezi mitatu. Na ukumbuke wakati wa kumtoa mpangaji, inawezekana amemaliza notisi leo, lakini zikapita siku mbili tatu, dalali ana kazi nyingine, wiki moja ikafika wiki nyingine, ndipo mpangaji anakuja kutolewa. Kwa hiyo unajikuta ile amana yake ya pango ya miezi mitatu tunapomtoa sasa ndani ya kipindi hiki, ndipo tuna uhakika kwamba ile kodi aliyokuwa anadaiwa ya hii miezi mitatu shirika litaweza kufidia kutoka kwenye amana ya pango. Ndio maana tukasema si miezi minne wala si miwili itakayoweza kutosha kufidia deni ambalo mpangaji ameacha, ni miezi mitatu, kwa sababu ya utaratibu wa kisheria wa kumtoa mpangaji ambaye amelimbikiza deni. Lazima kwanza upite mwezi unahesabu deni, sasa amezalisha deni. Mwezi wa pili wa notisi ya siku 30 na mwezi wa tatu wa notisi ya siku 14. Baada hapo zile siku mbili tatu au wiki moja hapo unatakiwa umtoe, ili sasa ile amana yako ya miezi mitatu iweze kutosha kufidia ile deni ambalo mpangaji ameacha kwa miezi hii mitatu.
Mtazamaji, na hiyo ndio sababu ya Shirika la Nyumba la Taifa Kukutaka wewe pindi unapopanga katika majengo yake, iwe majengo ya biashara ama nyumba za makazi, ulipe amana ya funguo ya miezi 3. Msese ametuhabarisha hapa kuhusiana na hilo. Endelea kutufuatilia. Kipindi Maisha ni Nyumba kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Mimi Eliaisa Kenja, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mara, ninaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Naam, mtazamaji, tumerejea kuendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu na kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tuko na Bwana Elias Msese. Yeye ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka NHC, na kipindi chetu leo kilikuwa kikizungumzia kuhusiana na swala zima la security deposit, yaani amana ya pango, na si key deposit ambayo ni amana ya funguo. Tunazungumzia security deposit, amana ya pango. Baada ya kuiangalia amana hii ya pango na namna ambavyo mpangaji anapaswa kulipa na nini hasa kazi ya amana hii, hebu tuangalie sasa swala zima la notice. Tunapozungumzia notice, kwa faida ya mtazamaji wetu, awezekana nafahamu, lakini kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa notice zikoje ama ziko vipi?
Notisi huwa zinatolewa kwa wapangaji kama taarifa ya kisheria. Zipo kisheria kwa mujibu wa sheria. Mfano, unataka kupewa taarifa ambayo inahitaji utekelezaji. Mfano, hujalipa kodi, inabidi tukupe notisi ya kusudio la kuvunja mkataba wako kwa sababu hujalipa kodi. Kwa ile taarifa ya kisheria unayopewa kukufahamisha kwamba unapaswa kutimiza jukumu fulani na usipotimiza kuna madhara yatakukuta. Mfano sasa, hiyo notisi niliyosema hujalipa kodi, tunakupa notisi ya kusudio la kuvunja mkataba. Maanake ni taarifa unayopewa ya kisheria ya kujulishwa kuhusu uvunjifu wa kitu fulani ambayo inakutaka utimize au urekebishe. Unapewa muda na mwisho wa siku ina madhara usipoitekeleza. Hiyo ndio inaitwa notisi.
Na notisi hizi ziko za aina ngapi?
Notisi kawaida ziko za aina mbili. Kuna ile notisi kwamba kwenye mkataba wako kuna masharti mbalimbali ambayo unatakiwa kuyatimiza kama mpangaji, ambayo kiuhalisia kwako wewe ni wajibu. Wajibu wa mpangaji unapaswa kutimizwa kwenye mkataba. Unatakiwa ulipe kodi kwa wakati, usifuge, usitelekeze nyumba, usifanye vitu vingi vinakuwa vimeorodheshwa kutokana na yale makubaliano ambayo wewe sasa umeenda umesaini kwamba utatimiza yote haya ili uweze kuwa mpangaji wa shirika. Unapokiuka miongoni mwa vile vipengele vya yale masharti uliopewa ambayo ni wajibu wako, utakutana na notice ambayo inakukumbusha kutimiza wajibu wa kile ambacho unapaswa kukifanya. Mfano, hujalipa kodi kwa wakati, utakutana na notice. Umetelekeza nyumba, umeuza nyumba, umefanya chochote ni kinyume na mkataba wako, utakutana na notice. Lakini wakati mwingine hiyo notice ya kwanza ya kawaida ya uvunjifu wa masharti kwa mpangaji inaweza kuwa ni uvunjifu wa masharti ama la, unapewa taarifa kwamba kuna kitu fulani unatakiwa ukitekeleze kwa mujibu wa mkataba wako. Unapewa notisi ambayo mara nyingi inakuwa na muda ila siku 30, kama zile nilizokuwa nasema, hujalipa kodi yako unapewa notisi ya siku 30. Lazima iwe na muda maalum kisheria, mara nyingi ni siku 30. Lakini kuna notice hiyo ni ya kwanza kwamba umefanya uvunjifu wa kipengele chochote cha mkataba wako, hujatimiza wajibu wako kwa mujibu wa taratibu za mkataba, unapewa notisi ya kurekebisha kile ambacho umekikosea au umeenda kinyume na mkataba wako. Lakini kuna notisi nyingine, mwenye nyumba anakupa notisi ya kusudio la wewe kumrudishia nyumba, ama la, anataka kufanya matumizi mengine. Kwa mfano, hivi sasa shirika limeingia kwenye miradi ya ubia maeneo mengi, hasa hapa Dar es Salaam pale Kariakoo, Mwanza na maeneo mengine, watu wameomba viwanja kuviendeleza kwa njia ya ubia. Shirika linakupa notisi mpangaji, hiyo notisi ya pili, kwa ajili ya kurejesha upangaji wako, kurejesha ile nyumba kwa shirika, ili sasa liweze kutekeleza lile jukumu lingine, kwamba kwa mfano kwenye miradi ya ubia lazima tukupe notisi ya kukufahamisha hujavunja masharti, Hujakiuka kipengele, lakini kuna kitu kinataka kufanyika. Uendelezaji kwa mfano, kama huu unaosema kwa njia ya ubia, tunakutaarifu kwamba ikifika, tunakupa miezi kadhaa kutokana na makubaliano yetu uweze kutupisha. Sheria inasema miezi 6, mwezi mmoja. Kwa mujibu wa sheria ni mwezi mmoja kwa notisi zote, lakini kwa mujibu wa mikataba ya shirika huwa tumeweka miezi 3 kwa ajili tu ya ubinadamu.
Moja.
Inawezekana kumpa mtu notisi ya mwezi mmoja, anaweza asipate eneo lingine la kuhamia ikawa usumbufu kwake. Kwa hiyo ile notisi ya pili sasa ndio hiyo ninayoiongelea. Ile ya kwanza umekiuka masharti wewe mwenyewe, lakini kuna notisi ya pili ambayo unaweza kupewa ya kusudio ya shirika kuchukua hiyo nyumba kwa ajili pengine uendelezaji au kubadilisha matumizi.
Umekiuka masharti.
Inawezekana matumizi yanaenda kwenye serikali au sehemu nyingine, unapewa notisi kwa kusudio hiyo. Kwa hiyo notisi kimsingi ziko hizo mbili.
Na kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, katika aina hizo mbili ya notisi ambazo umetuelezea, ni ipi hasa ambayo imekuwa ikitekelezwa na shirika, kwa sababu ambapo mpangaji anakuwa amekiuka taratibu ambazo ziko ndani ya mkataba na baadhi umeziainisha hapa?
Notisi nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza, hasa notisi za watu kutokulipa kodi, na watu hawalipi kodi kwa wakati. Hao ndo wamekuwa wengi wakikutana na notisi, na kuna mpangaji wengine wamekuwa wakishangaa, kwa nini mimi napewa notisi kila wakati? Hata ukiwa mpangaji mzuri namna gani, lazima ulipe kodi yako kwa wakati kila mwezi. Hatuna ile historia kusema mimi miaka 50 iliyopita nilikuwa nalipa kila mwezi, lakini mwezi huu na mwezi ujao sitalipa, na sisi kama shirika tuendelee kukuvumilia. Kila mwezi unapaswa kulipa. Usipolipa, kama nilivyokuambia, kuna hii amana ya pango imetoka miezi 3, lakini utaratibu wa kumtoa mtu sio wale pale anapomaliza tu mwezi mmoja hajalipa unamtoa. Lazima akimaliza mwezi mmoja umpe sasa notice aweze kurekebisha, alipe kodi yake. Asipolipa anatakiwa atolewe ndani ya kipindi cha miezi 3. Kwa hiyo kwa mpangaji yote, hata kama ni mzuri, anapaswa kutimiza wajibu wake kila mwezi ili asikutane na notice. Otherwise asipotimiza, na sisi tusipompa notice ndani ya wakati, ana uwezo ndo yale sasa anakuja kuwa deni baadaye na pengine lisilipike, kwa sababu utakuta ile amana ya pango aliyokuwa ameitoa miezi 3, ukichelewa tu ukaja kumpa baada ya miezi miwili imepita ndo ukampa notice, manake atakwenda mpaka mwezi wa 4 ambako amana yake ni ya miezi 3. Utajikuta unafidia sehemu ya kodi yako, lakini mwezi mmoja mwingine unabaki kama deni ambalo pengine lisilipike.
Msese, kwa mpangaji ambaye amekuwa ni mzuri katika kulipa kodi, kila mwezi analipa kodi, kila mwezi anatimiza wajibu wake wa kulipa kodi, lakini labda ikatokea bahati mbaya mwezi huu hakuweza kulipa, lakini bado shirika linampelekea notisi huyu.
Kama nilivyoeleza, unajua usipopeleka notisi kwa wakati na mpangaji akasipolipa mwezi wa kwanza, asipolipa mwezi wa pili, asipolipa mwezi wa tatu, asipolipa mwezi wa nne, tayari deni lake linawezekana lisikusanyike, kwa sababu utaratibu wa kumtoa ni ule wa miezi 3. Asipolipa mwezi wa kwanza unampelekea notisi kumkumbusha, kwa sababu hata notisi ile si kwamba ni ya kwenda kumtoa mtu kwenye nyumba, ni kusudio la kuvunja mkataba. Iwapo sasa utaendelea na huko kutokulipa, tunakupa kusudio, si notisi ya kwenda ku terminate mkataba moja kwa moja. Tunakukumbusha kwamba mwezi uliopita hujalipa, tunaomba mwezi huu ulipe kabla hujakutana na adhabu kule mbele. Kwa hiyo mpangaji ule mzuri asipolipa mwezi wa kwanza, ukimpelekea notisi analipa, na ile notisi automatically inakuwa imefutwa. Wako wapangaji ambao ni wazuri, unampelekea notice hawezi kulipa, unampelekea na dalali ameshindwa kulipa. Usipomtoa manake deni lake linaenda kuwa deni baya ambalo litashindwa kukusanyika.
Linazalisha lingine.
Kwa hiyo hata mpangaji ambaye ni mzuri, tena tunawashukuru sana wale wanaolipa kila mwezi. Inapotokea umedefault mwezi mmoja, ukikutana na notisi usishangae, kwa sababu ni ya kukukumbusha tu kwamba shirika linakusudia kuvunja mkataba iwapo utaendelea kutokulipa. Na wewe mpangaji mzuri hutakubali hiyo notisi iishe kabla hujalipa madeni yako. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria, na sisi hatumuonei mtu kwa kumfanyia kwa ubaya. Ni kwamba ni kweli hata yeye ataona ni kweli mwezi huu sijalipa. Kwa hiyo shirika la nyumba limetekeleza wajibu wake kunikumbusha, na lengo ni kwamba tusimpe nafasi ya kulimbikiza zaidi, na mwisho wa siku tukaja kumtoa kwenye nyumba ambako sasa itakuja kuwa shida zaidi kwake, kwa sababu atatolewa kwenye nyumba, vitu vyake vitachukuliwa, atakosa maeneo ya kukaa, atapata aibu huko mtaani.
Tunafuata utaratibu wa kisheria ili asiaibike, lakini aendelee kuwa mpangaji mzuri kwa kulipa kwa wakati.
Ukiwa ndio mwenye dhamana ya kusimamia miliki ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa upande wa wapangaji wa NHC, ili aweze kuepukana na notisi hii, wewe unamshauri nini?
Cha kumshauri ni kitu kimoja tu, kwamba anao mkataba. Mkataba una masharti mbalimbali ambayo ni wajibu wake kama mpangaji. Timiza wajibu wako kama mpangaji. Wajibu wa kwanza, lipa kodi zote unazodaiwa na shirika kwa wakati, kabla mwezi hujaisha. Na sasa hivi tumerahisisha hata utaratibu wa malipo. Tunakupa control number ambayo inakupa muda, sio kwamba ile inayokwisha kila mwezi. Hiyo control number inaenda mpaka kipindi cha mwisho wa mkataba wako. Mikataba yetu ni ya miaka 3. Unayo control number ya miaka 3. Unaweza kulipa miezi 2, unaweza kulipa miezi 6, unaweza kulipa zaidi, au unaweza kulipa wakati wowote ukipata pesa. Kwa hiyo utaratibu wa malipo ni rahisi na wala hauna usumbufu wowote, kwa sababu control number unayo kwenye kiganja chako. Ukipata hela lipa, wala ukiwa ukajikuta kila mwezi umetimiza masharti yote, nyumba umeitunza, hujaitelekeza, hujafanya attempt za kumpangisha mtu mwingine, hujabadilisha matumizi bila vifaa, haufugi, haufanyi chochote, kodi yako inalipwa kwa wakati, hata siku moja shirika haliwezi kukuletea notisi yoyote kuhusiana na kuvunja mkataba. Otherwise itokee sasa kwa bahati nzuri, sio mbaya, kwa sababu tunapokwenda kwenye miradi ya ubia kuna faida kubwa zaidi kuliko wewe kukaa pale kwenye nyumba ile. Unakuta nyumba yenyewe ni chakavu, ni nyumba ndogo. Kwa hiyo tukijenga nyumba kwenye ubia tunapata nafasi nyingi zaidi za kupangisha, nyumba nyingi zaidi za kupangisha. Kwa hiyo utakaa wewe tena, tunakupa nafasi ya kwanza wewe kuwa mpangaji, na wengine nao pia watapata nafasi pale, maana atakuwepo na maduka. Kwa hiyo hiyo ni bahati nzuri kwamba ikitokea nyumba yako imeangukia kwenye ubia, hiyo ni bahati nzuri sana. Hapo ndio utakutana na notice. Kama haya mengine yote umetimiza, isipokuwa sasa jengo limeenda kwenye utaratibu mwingine, pale inabidi shirika likupe notice. Bila hivyo hautapata notice yoyote kwa kipindi cha upangaji wako.
Hebu kwa faida ya haya ambayo tunazungumza na kwa faida ya mtazamaji wetu, waelezee athari za kutelekeza nyumba.
Kutelekeza nyumba ni pale mpangaji anapoondoka kwenye nyumba bila kutoa taarifa, na matokeo yake ile nyumba aidha kwa ukaguzi wetu wa kawaida au majirani wanaweza kuja kuiripoti kwamba kwenye nyumba hii huu ni mwezi umepita au miezi miwili, mpangaji huyu haonekani. Na kwa utaratibu, kwa mujibu wa mkataba, kila mpangaji anapotoka kwenye nyumba lazima atupe taarifa kwa maandishi kuwa nimetoka, nimeenda matibabu, nimeenda masomoni, nimeenda nje ya nchi, na ninapotoka kwenye nyumba ninamwachia ndugu fulani, labda dada Domina hapa, yeye ndio atakuwa anafanya uangalizi wa nyumba, kufanya usafi na vitu vingine, ulinzi, lakini pia kuendelea kutimiza majukumu kama ya kulipa kodi. Sasa inapotokea umetoka kwenye nyumba hujatoa taarifa, hapo kuna utelekezaji. Ni kwamba mwingine analipa kodi lakini nyumba ile haitumii. Unapoiacha nyumba bila kutumia na bila kutoa taarifa, inahesabika kama umeitelekeza ile nyumba.
Basi nadhani kwa leo tumebahatika kumletea haya ambayo tumeyaleta kwa watazamaji wetu, lakini nikupe nafasi sasa ya kutoa wito kwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa wanaotuangalia hivi sasa, lakini hata kwa wale wanaotamani kupanga katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa kuhusiana na suala la amana ya pango, lakini pia kuepuka notisi.
Niseme tu kwa wapangaji na hata wale wanaofikiria kuja kuwa wapangaji, amana ya pango ni sharti la kwanza la upangishaji. Lazima ulipe kwa kipindi hicho ambacho unataka kupanga, lakini na kwa kipindi kile cha upangaji wako uhakikishe amana ya pango ni mara tatu ya kodi yako ya kipindi husika. Kwa hiyo kila mpangaji pale alipo, wako wengine ambao amana zao zinatofautiana na kodi zao za sasa hivi. Kwa hiyo usisubiri kufatwa, nenda kwenye ofisi zetu, omba control number, lipa kile kiasi cha amana ambacho ni tofauti na ile uliolipa awali, ili sasa usije ukakumbwa na kutolewa kwenye nyumba kwa sababu hujatimiza masharti. Kama ni sharti la upangishaji, ni toka ulipoanza upangaji na mpaka mwisho wa upangaji wako, sharti hilo lipo. Wengine wanajiuliza, mimi ni mpangaji, kwa nini ni wa zamani, kwa nini nilipe? Unalipa ile tofauti tu baada ya kodi yako kubadilika, na hilo ni sharti lako la kwanza la kupangisha. Kwa hiyo kila mmoja ambaye hajalipa, tunatoa nafasi aende akakamilishe ile tofauti.
Mpangaji mpya hautaruhusiwa kupanga bila kulipa amana ya pango. Na kwenye notisi, mpangaji unao mkataba ambao una masharti ya upangishaji ambao ni wajibu wako kimkataba, timiza masharti yote ya mkataba wako. Kubwa hasa lipa kodi kwa wakati, hautakutana na notisi ya shirika yoyote. Inapotokea kuna miradi ya uendelezaji, tutakuletea notisi kwa sababu hiyo ni kwa faida yako, kwa faida ya shirika na Watanzania wote kwa ujumla. Tutaongeza biashara, tutaongeza nyumba za makazi, lakini pia italeta faida na hata kodi itakuwa kubwa zaidi kwa serikali. Kwa hiyo mpangaji yote utakutana na notisi kama umekiuka masharti. Hiyo ni guaranteed. Lakini pia kama kuna zoezi la uendelezaji ambalo tumelitangaza, hilo ni kwa faida ya sisi wote, kuanzia we mpangaji, shirika la nyumba na taifa lote kwa ujumla.
Anaitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka NHC, ambaye leo tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, tukiangazia kuhusiana na security deposit, amana ya pango. Ameyaeleza yale ambayo wewe mpangaji ama unayetutazama unatamani kupanga katika nyumba za NHC umeyafahamu kuhusiana na amana ya pango. Lakini pia epuka basi kupewa notisi ili uweze kupisha katika jengo. Lipa kodi yako kwa wakati kuepuka kadhia ya kuondolewa ndani ya jengo la Shirika la Nyumba la Taifa. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana nao kuandaa kipindi hiki, tunakusihi tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Asante na kwaheri.
Yetu ni